Kwa jina langu naitwa Frida Molel, ni afisa lishe wa kituo cha afya Makole. Leo tulikuwa na jiko darasa ambalo tulikuwa na kina mama pamoja na watoto, na tulikuwa tukiandaa vyakula kwa ajili ya watoto wa kuanzia miezi 6 mpaka miaka 2. Lakini pia tulipata fursa ya kuwafundisha wakina mama wajawazito pamoja na wenye watoto wadogo ambao wako chini ya miezi 6 pamoja na ambao wana watoto wa kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5 juu ya uandaaji wa vyakula hivyo. Lakini pia tuliweza kuwaelimisha wakina mama kuhusiana na matumizi ya nishati safi ambayo ni kama matumizi ya kutumia gesi, matumizi ya kutumia majiko ya umeme pamoja na mkaa mbadala ili kuweza kulinda mazingira yanayotuzunguka. Ambacho tulikuwa tumebase kikubwa siku ya leo ni kubadilisha mfumo wa ulaji wa vyakula vya watoto. Kama tunavyojua tamaduni zetu za Kiafrika au Kitanzania, tumekuwa tukibase kwenye kuandaa vyakula vya aina moja kwa watoto, ambao tukiangalia hata kwenye taarifa ya DHIS inaonyesha kwamba tuna low food diversification kwa watoto, ambayo inatupelekea kwa indicator hiyo kwa Tanzania tunakuwa chini sana. Kwa hiyo mafunzo haya ya jiko darasa yamewasaidia wakina mama kuweza kutumia vyakula vingi au kutumia makundi mengi ya vyakula kwa wakati mmoja, na kuhama kutoka kwenye kutumia kundi moja la wanga kwa wingi kwenye vyakula kama kutumia aina ya mizizi na nafaka. Kina mama kama mnavyojua walikuwa na kawaida ya kuandaa unga wa lishe ambao wanaweka mahindi, mchele na vitu vingine ambavyo si afya nzuri kwa watoto kwa sababu vimekuwa kwa pamoja havitoi vile virutubisho ambavyo vinahitajika kwa watoto. Kwa hiyo leo tulipata fursa ya kuweza kuwafundisha kupika uji wa nafaka moja au kutumia viazi au kutumia magimbi au kutumia maboga kama tulivyofanya, lakini kwenye hilo hilo boga tukaongeza mafuta ambayo ni salama kwa mtoto, baadaye tukaweka mboga mboga pamoja na matunda. Kwa hiyo imewapelekea wazazi kuweza kujua ni namna gani wataweza kuwachanganyia watoto makundi yote ya vyakula kwa wakati mmoja. Lakini pia tumewasisitiza kwamba vyakula hivi vinaweza vikapondwa, vikapondapondwa au vikasagwa. Na tuliweza kuwafundisha wakina mama matumizi ya kuandaa chakula cha watoto kwa kutumia matunda. Kwa mfano, tulitumia embe, tembere pamoja na chungwa, maji ya chungwa. Huo ulikuwa mlo wetu wa kwanza ambao tuliotengeneza leo. Lakini mlo wa pili tulitumia parachichi, ndizi mbivu, maziwa. Lakini pia tulifanikiwa kuwaelekeza wakina mama kuhusiana na namna ya kuchanganya virutubisho kwenye chakula cha mtoto, na tuliandaa uji kwa kutumia tikiti maji, unga wa ubuyu pamoja na virutubisho na maziwa. Lakini pia tulitengeneza mchele dona, tulipika mchele dona, tukaweka karoti, tukaweka mafuta pamoja na ndizi mbivu, tukasaga pamoja.